180 ya mbolea yanayoshukiwa kuwa ghushi yamenaswa katika eneo la Ikolomani katika kaunti ya Kakamega siku moja tu baada ya Rais William Ruto kutoa onyo kali kwa wasambazaji wa mbolea ghushi. Maafisa wa DCI walinasa mbolea hiyo katika afisi ya chifu wa Eregi huku uchunguzi ukiendelea.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kutoa onyo kali kwa wanaojihusisha na sakata ya mbolea ghushi.
We are also going to make sure that those who sell fake seeds or fake fertilizer face the music that they deserve.
Maafisa wa DCI kutoka kaunti ndogo ya Ikolomani, kaunti ya Kakamega wamenasa magunia 1180 ya mbolea yanayoshukiwa kuwa ghushi. Mifuko hiyo 1180 ilinaswa katika afisi ya chifu wa Eregi ambayo kwa sasa inalindwa na polisi kuanzisha uchunguzi, hali iliyopelekea wakulima kushutumu maafisa wa KEBS kwa kuzembea kazini.
Lakini wakadiriaji wa ubora wa vyakula na bidhaa, kuna mtu alilala kazini kwa sababu inafaa wakati wa tayari wao wameshauza muhuri, so kile kinaenda kuweka kwa hilo muhuri kwa karatasi zao na muhuri yao ikishauzwa, wanatuachia watu wanatukula bure.
Wakulima hao pia wametaka maduka yote yanayosambaza mbolea kufungwa katika kaunti hiyo na kurejeshewa pesa zao na kueleza hasara ambayo wamekadiria kwa sasa.
Malalamishi yetu ni kwamba mbolea imekuja ghushi ambayo yote ni mawe na tayari tumeshanunua, watu wengine wamepanda, ambayo hiyo ni hasara tupu.
Mimi kama mkulima nimenunua hii mbolea mfuko 5, lakini sasa ni mawe na nimepandia. Sasa serikali yetu ya Kenya mnatupeleka wapi? Mnatupeleka vizuri ama mnatuuza?
Vile nimeshika hii mbolea hivi, tumeifanyia practical, hata nimepanda mmea haijamea. Na sasa hata vile tumeiweka kwa maji inaonekana ni mawe.
Visa vya mbolea ghushi vinaonekana kukithiri katika eneo la magharibi mwa Kenya, kwani tukio hili linajiri siku chache baada ya magunia mengine ya mbolea ghushi kupatikana katika eneo hilo.
Manake ikiendelea kuuzwa hivi, wakulima tunaendelea kudhani tuko na mbolea lakini hatuna mbolea. Kwa hivyo tunaomba kwa unyenyekevu, mbolea kwanza maduka zote zifungwe, watu ambao walikuwa wamesha nunua mbolea hiyo warejeshewe pesa zao.
Nelson Mwareza, TV47.